Habari njema.
Njema yangu.
Oh Yesu,
Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. O Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi,
Jehova Nisi,
Mungu wa Israeli,
hakuna Mungu kama wewe. Jehova
Nisi,
Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Haleluya. O Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, kuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, kuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi,
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
huyo kuna Jehova Nisi,
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
We unatosha, Mungu wa Israeli, kuna Mungu kama wewe. We unabariki, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi,
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
huyo kuna Oh Jehova Nisi, oh
Mungu wa Israeli,
hakuna Mungu
kama wewe.
Haleluya. Wewe unatutunza, Mungu wa Israeli, kuna Mungu kama wewe. Unatujali, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi,
Jehova Nisi,
Mungu hakuna
wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Jehova Nisi,
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Basi karibu ndugu yetu Baraka.
Gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, gusa, gusa moyo wangu. Haleluya, gusa, oh,
Gusa, moyo wangu Bwana.
Yesu, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Kweli naamini ukinigusa nitakuwa. Bwana, ponya, ponya, ponya moyo wangu Bwana. Haleluya, Yesu, ponya, ponya moyo wangu, ponya moyo, ponya, aponya moyo wangu Bwana. Haleluya, nami kiniponya nitakuwa. Baba mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, wewe ambaye ni wewe yule jana, leo na hata milele, tumekuja mbele zako tena asubuhi ya leo.
Amen.
Mioyo yetu imejaa shukurani Bwana kwa mambo ya ajabu ambayo umetutendea wiki hii katika viwanja hivi vya Mtongani. Kuna kitu ndani yetu kimekutana na wewe. Kuna kitu ndani yetu kimeinuliwa. Kuna kitu ndani yetu kimefarijiwa. Kwa kweli hatuko tulivyokuwa. Tulivyoingia tulikuwa namna fulani, lakini Bwana tunahisi tumebadilika kabisa. Hali zetu za kiroho zimekaa vizuri. Tunakushukuru kwa uwepo wako. Tunakushukuru kwa nguzo yako ya moto ambayo imekuwa hapa tangu Ijumaa ikituhudumia kupitia nyimbo, ikituhudumia kupitia neno. Tunakushukuru sana Bwana. Bado hatujachoka, tuna haja nawe tena asubuhi ya leo, na ndio maana tumekutana hapa Bwana Yesu. Haja yetu si kuonana sisi kwa sisi, tumeonana sana na haijatusaidia, lakini haja yetu kuu ni kukutana na wewe. Hakuna aliyewahi kukutana na wewe akabaki alivyo Bwana. Kama alikuwa ni mgonjwa aliponywa, kama alikuwa ni mwenye dhambi alibadilishwa. Yakobo alipokutana na wewe aligeuzwa kabisa, akakoma kuwa muongo, akawa mtawala pamoja na wewe Bwana. Baba, tumekuja utufanyie jambo fulani asubuhi ya leo Bwana Yesu. Watendee wadada jambo fulani, watendee wa ndugu jambo fulani litakalowafanya mtembeo wao ubadilike, litakalofanya maisha yao yabadilike Bwana. Bariki vipindi hivi tunavyokwenda kuvianza sasa, kuanzia kipindi cha nyimbo, tukuone wewe Bwana Yesu ukinena nasi kupitia hizo nyimbo, ukiziinua nafsi zetu hadi mahali pa kimbinguni, tayari kwa ajili ya kusikia neno lako Bwana. Vuvia ndugu yetu anayesimama kama tu Daudi mdogo mbele zetu, hebu tumpake mafuta. Anapoimba wagonjwa waponywe Bwana, anapoimba wenye haja ya kujazwa wajazwe Bwana Yesu. Mwokozi wangu, kuna karatasi watoto wako wameleta mbele zako hapa Bwana Yesu Kristo. Tunaye dada yetu Rebeka anapitia udhaifu. Mungu wa William Branham, naomba umpatie uponyaji mkamilifu. Kila pepo anayeonea maisha yake akamwachie kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo yule wa Nazareti aliye hai. Baba, mkumbuke na dada yetu, dada Josephat, ambaye yeye ana safari ya kurudi kwenda Korogwe. Tunamkabidhi mikononi mwako. Lile wingu lilosafirisha Israeli kote jangwani wakafika salama, yali alimsafirisha dada yetu salama, akafike salama huko anakokwenda Bwana. Lakini Mungu, tunaye ndugu yetu pia, ndugu Songa Mbele, anayesumbuliwa na macho, karibu haoni. Bwana Yesu, tunajua kwako yote yanawezekana. Wewe ulipokuwa duniani, enzi za mwili wako, ulichukua tu tope na kupaka kwenye macho ya kipofu na akaona saa hiyo hiyo. Tunaamini bado ni wewe leo, jana, hata milele Bwana Yesu.
Naomba kutana na huyu ndugu, huyo pepo aliyeshika kwenye macho, aliyeyafanya asione sawasawa, tunamwamuru kwa mamlaka ya kimaandiko, hana haki kukaa kwenye macho hayo kuanzia dakika hii. Shetani, achia macho ya ndugu yetu na aone sawasawa kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwenye mamlaka, tunaye dada yetu Bwana Yesu, dada Adelina ambaye anasumbuliwa na maziwa. Wewe bado ni mponyaji, unaweza kuyagusa tu kwa kidole chako nawe yakaponya. Tunaomba Bwana Yesu ufanye hivyo ili dada yetu apate furaha. Kumbuka na wengine Bwana wanaopitia udhaifu mbalimbali, huenda hata hawajaandika, lakini jicho lako linaweza kusoma siri za mioyo yao, kama alivyofanya kwa yule Sara wa kale na yule kahaba kisimani. Fanya tena hivyo, warehemu wapendwa wetu wawe na afya nzuri ili wafurahie baraka za mkutano. Tunajisalimisha kwako, hebu uwepo wako usioshindwa utufunike kuanzia sasa hata tutakapomaliza ibada hii asubuhi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba haya, amen.
Amina. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Amina, amina. Salimie jirani yako, mwambie Bwana Yesu Kristo akubariki. Bwana akubariki. Karibu nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sogea.